Story Gift Mwamba. Kisa cha mapenzi. Ikiwa ndio kwanza unaungana nami na bado hujasubscribe YouTube ya Gift Mwamba, fanya hivyo ili usipitwe na mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo ina mengi ya kujifunza. Episodi ya 9 inaendelea pale ilipoishia. Daudi aliendelea kuishi maisha ya mawazo sana, na kadri siku zilivyozidi kwenda alizidi kuzofika kwa mawazo sana. Alikumbuka kila mara mahusiano yake yeye na Happy. Daudi akiwa amekaa nyumbani kwake huku akiongea peke yake na kusema, hii hali itanitesa mpaka lini? Kwa nini nimekuwa mtu wa kuishi hivi kila siku? Huenda mimi naumia tu kwa mawazo, halafu yeye Happy anaishi kwa amani bila hata kunifikiria mimi. Ila hapana, hivi Happy inawezekana akumbuki hata wema niliyowahi kumfanyia? Mbona nilimfanya akaishi maisha ya faraha siku zote? Hivi Mungu, ni kweli nastahili kupewa hii adhabu? Huku machozi yakimtoka kwa wingi na kuendelea kulalamika. Da, kweli binadamu tunabadilika. Unaweza kumfanyia mtu wema, lakini mwisho wa siku kambulia mateso kama haya ambayo napitia mimi. Inabidi sasa na mimi nisahau kila kitu kuhusu Happy, nisikumbuke kama niliwahi kuwa na mwanamke kama huyo. Huku Daudi akiinua sura yake juu na kusema, Mungu wa mbinguni, kuanzia sasa hivi nakabidhi maisha yangu kwako, naomba unitakase upya, nisahau yote. Najua umenifundisha na nimejua natakiwa kuanza maisha yangu upya na nisahau yote yaliyopita. Najua ipo siku utanipa ambaye ni sahihi kwangu. Baada ya kupita miezi kadhaa, mimba ya Happy ilikuwa imeshafikia muda wa kujifungua, na John anaonekana akiwa hospitali, na mara baada ya muda anatokea dokta na kumfuata John na kumwambia, hebu nifate ofisini mara moja. Huku John akimwambia dokta, kwa nini dokta, kuna nini kwanza? Vipi hali ya mke wangu? Dokta akasema, wewe njoo kwanza ofisini utajua. Baada ya kufika ofisini, dokta anamkaribisha John na kumwambia karibu ukae kwenye kiti. Na baada ya John kukaa, dokta anamwambia John, vipi bwana John, hivi uliniambia kuwa yule ni mkeo, si ndio? John akasema ndio dokta, ni mke wangu kabisa. Dokta akasema kwanza tunashukuru Mungu, mkeo amejifungua salama kabisa. John akadakia kwa furaha, asante sana dokta, kwa hiyo naweza kwenda kumuona? Dokta akasema subiri kwanza, mbona una haraka sana? John akiwa mtu mwenye furaha sana akasema, dokta, yani siamini kama mimi naitwa baba sasa hivi. Niambie mke wangu amepata mtoto wa jinsia gani? Dokta akasema mkeo kajifungua mtoto wa kiume. John akasema nilijua tu lazima nipate mtoto wa kiume. Da, asante Mungu. Huku akiwa mtu mwenye furaha sana na kusema, dokta, naomba nikamwone mke wangu, nimupe hongera zake. Dokta akasema lakini John, kuna tatizo kidogo kwa mtoto. John akasema dokta, kuna tatizo gani kwa mtoto? Dokta akasema sio tatizo la kwamba eti mtoto ana matatizo, hapana. Mtoto ni mzima wa afya njema kabisa, ila mkeo kajifungua mtoto mzungu kabisa, wala hafanani na wewe. Ndio maana nikakuuliza yule ni mkeo kabisa? John alibaki ameduaa huku akiwa kama mtu ambaye hajaelewa alichoambiwa. Akasema dokta, umesema mke wangu mimi kajifungua mtoto mzungu? Dokta akasema ndiyo, mtoto aliyezaliwa ni mzungu kabisa. John alizidi kushangaa sana, akasema dokta, una uhakika na unaosema au umefananisha? Dokta akasema hapana, huo ndo ukweli. John aliinuka kwa hasira na kutoka nje na kumwacha dokta akiwa ameduaa, na John alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye hoji ya wazazi ambayo alikuwa amelazwa mke wake. Alipofika alifungua mlango na kusogea kwenye kitanda ambacho alikuwa amelazwa Happy. Hakuamini alichokiona. Itaendelea, usikose kufuatilia sehemu ya 9, bado kuna mengi ya kujifunza kupitia simulizi hii nzuri. Wewe endelea kukaa kwa kutulia.